Excuse me, do you speak English?
Yes.
Can you help me interpret to Kiswahili?
Mm-hmm.
Let's go in. This is a nice place to eat. Do you sell vegetables?
Je, mnauza vijimeza hapa?
Hapa hatuuzi vijimeza, hii ni sehemu ya kulia.
They don't sell any vegetables.
Do you sell hot dogs?
Mnauza mbwa wa moto hapa?
Hatuuzi mbwa wa moto, nimesema hii ni sehemu ya kulia.
They don't sell hot dogs.
What kind of snacks do you sell?
Aina gani ya nyoka mnauza hapa?
Bwana we toka hapa na bangi zako hapa, hatuuzi nyoka.
They don't sell any snacks. I think we should go.
Fair enough, let's go to the market, we can buy some raw food to cook. Can you ask, how much is the chicken?
Eti unaweza kumwacha huyo kuku?
Wewe una wazimu, si nikimwacha ataruka.
He said, are you crazy?
Excuse me, is he selling?
Eti ni wa mchuzi au wa asali?
Kama unajua ni wa mchuzi, mbona mnauliza? Hebu tokeni hapa.
He said, if you know, why are you asking?
So it is true Swahili people, if you question them, they reply by questioning rather than answer.
And who told you?
You have just done, you did not answer but you questioned me. Let's go.